Na mwingine alikuwa analalamika hajasoma. Nikaona ataniangusha.
Ona huyu Ruto akisema ati amesoma sana,
Mimi nimesoma ya kutosha.
Ati mimi bado soma. Ni kweli amesoma, ako na PhD ya uongo.
And that is why I have taken on all the difficult assignments.
Si ndio? Ako na master ya wizi.
Hapana. Really? Sio mimi. I will not agree.
Ako na bachelor's degree ya mauaji.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika?
Ako na diploma ya corruption and mismanagement.
Endelea na hiyo.
Rudia tena.
Endelea na hiyo.
Semeni tik.
Si ndio?
Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa.
Now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Unajua Ruto ni mkora tu.
Yes. So others could have had excuses. I don't have.
I don't have time for rabble rousers, watu wa kuongea maneno tu huko, kudanganya danganya wananchi, kujifanya hapa.
Comes a time in a nation when we have to do what we must do to transform and change our nation.
Kupita pita hapa kuambia watu ni wanafiki. I come here, I have no business with those types of people. I keep the company of serious people.
I have combined all my predecessors. I have the courage of Jomo. I have the understanding of Moi. I have the education of Kibaki. And I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation.
By a liar.
Sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya. Leo nikitoka hapa nimepewa mantle yangu, nimepewa mantle yangu Apostle Nebukadneza akitokea huko, mi kazi yangu ni kuinua mantle yangu.
Sasa mtu kama huyu si mtu ako serious? Ya watu kama hao ndio mimi nataka kufanya kazi nao.
Kuna mbunge ametoka hapa, rafiki yangu, yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri 2027 tunaweza kutoa rais. Na
iko fitina mingi, wacha niwaambie, shetani ashindwe.
Wanasema tupunguze siasa kidogo, tungojee tufike 2027, lakini mimi nauliza, si lazima sisi wote tufike 2027? Wewe huwezi kutuambia tungoje 2027 na unatuua leo.
Shetani ashindwe mfululizo.
My Lord, I wonder.
Haijalishi unajenga barabara aina gani, haujalishi unajenga soko ngapi. Kama unajengea hizo soko watu ambao umepiga risasi kwa mguu wajivurute wakiingia kwa hiyo soko, ama unatengeneza barabara ndio gari za maiti zipate na wakati rahisi kupeleka maiti kule nyumbani, maiti ya watu ambao umeua. Kama unajenga barabara ndio Subaru ziingie kubeba vijana wetu kutoka kwa mtaa, hizo barabara hatutaki hapo.
Huyu naibu wangu mnamuonaje? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Unajua ukitaka kufaulu, eh? Ukitaka kufaulu unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. Eh? If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Saa ile wanakusaidia kushine, you take the credit, wao ndio wanafanya job.
Ai.
I saw my former boss yesterday bragging how educated he is and saying that his former deputy did not have education. That is why he could not help him. Mwai Kibaki, the greatest president Kenya has ever had, a great man, very focused economist, went to the prestigious Makerere University for his bachelor's degree. Later on, he went to the London School of Economics for master's. He performed as Minister for Finance and Economic Planning. A great man, a great leader. In his 10 years presidency, Mwai Kibaki never took the microphone to lecture the people of Kenya over how educated he was. He never. Yet, the things he did, everybody can see. As we drove yesterday on the Thika Superhighway, in reaching Muthaiga, we remembered Mwai Kibaki. When you look at Nairobi, the bypasses that Mwai Kibaki opened, you marvel at how focused a leader can be. It is during the reign of Mwai Kibaki that there was free primary education. It is during the reign of Mwai Kibaki banks were hawking loans. You would go outside a bank and you find a tent. Some little nice pretty girl was calling you, "Please come, we give you a loan." There was too much money in the country, isn't it? All those who made money, I included, we did it during the reign of Mwai Kibaki. Not a single day did he brag and boast to the people of Kenya of how educated he is. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is a benefit of education. So I was thinking about it last night as before I slept, and I analyzed at how educated this man is, with all his degrees, and there are many, and I came to this conclusion. Yes, he has a PhD in lies and deception.
Wacha kulalamika.
He has masters in corruption, theft, and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement.
Bure kabisa.
And destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain. Nini?